Jubilee lawmakers have criticized governors for what they termed as failing to have a plan for the counties and seeing money being returned to the national government. National Assembly Majority Leader Aden Duale further accused the governors of derailing devolution. At the same time, Senators Kipchumba Murkomen and Stephen Sang have also hit out at the Cord counterparts in the upper house, accusing them of failing to play their part in operationalizing devolution.
Elimu ndio kitu ya maana.
Basi kwa sababu hiyo.
Munisaidie kitu moja, nikaambia kwamba kuna barabara lami ambayo ilikuwa imekwamia mwele nane.
As I stand here today, 38.7 billion iko katika Central Bank. Wamerudisha governors, they are not using it. 38.7 billion. And it is very shameful for you to stand before raia unasema you want 40%. The 36% given to you in last budget, 48, 38.7 billion inakaa kwa benki. Hawa mama wako na shida. Watu wa Cherangani, Trans Nzoia wako na shida. Watu wa Uasin Gishu, watu wa Garissa, watu wa Mandera wako na pesa. Mbona unaweka pesa kwa county? Why? Na watu wako na shida. Tukiuliza unaambiwa ati oh, Jubilee wanataka kuua ugatuzi.
Sisi wote ambao tunatengeneza bill yenye kusaidia counties hata ya kuleta pesa nyingi iende mashinani ni wa Jubilee. Sasa mi naomba ndugu zetu wa Cord kwa Senate na National Assembly wawache mikutano ya kufanya kwa hoteli, ya kufanya kwa barabara, ya kuenda kuita rallies, kudiscuss devolution. Devolution, there are institutions for implementing devolution. Go ye back to parliament and do your work, because that is why the people elected you.
Nyinyi wananchi mnataka tu tax kuku, mnataka tuweke tax kwa ng'ombe, mnataka tuweke tax kwa punda. Tunataka kuwaomba magavana hapo, hatutakubaliana na wao. Maneno ya kutax kuku ili upate pesa kwenda Mombasa, kwenda kujivinjari kule Mombasa, hiyo maneno sisi tumekataa.